Huko mkoani Shinyanga, baadhi ya wanawake katika vijiji vinavyozunguka mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu wilayani Kahama wameshauri wanaume wanaofanya kazi katika maeneo yenye machimbo ya dhahabu kuwa na utaratibu wa kujiwekea akiba kutokana na kile wanachokipata katika shughuli zao za kila siku. Wakizungumza mara baada ya kutembelea mgodi huo na kujionea shughuli za uchimbaji zinazofanyika chini ya ardhi, wanawake hao wamesema kuwa watu wanaofanya kazi katika machimbo wanafanya kazi hizo katika mazingira magumu, hivyo ni muhimu kujiwekea akiba. Grayson Kakuru ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Kahama.
Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, baadhi ya wanawake katika vijiji vinavyozunguka mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu uliopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga wakapata fursa ya kutembelea mgodi huo ili kujionea shughuli mbalimbali za uchimbaji madini zinavyofanyika. Lakini awali, kabla ya kwenda huko, meneja wa mgodi huo Graham Crew akawaambia wanawake kuwa mgodi wake unatambua mchango wao katika mafanikio ya mgodi huo. Lakini mgodi huu shughuli za uchimbaji wa dhahabu hufanyika chini ya ardhi, hivyo ikawalazimu wanawake hao kwenda huko chini. Na safari ya kwenda huko chini ikaanza kwa kutumia lifti kama zile za kwenye magorofa, lakini kwa hapa ni mwendo wa kwenda chini. Baada ya dakika kama 20 hivi kwa mwendo wa kilomita 1 chini ya ardhi, safari ikatia nanga, na kilichofuata wanawake wakaingia kwa makundi katika magari na kuanza kutembezwa kwa barabara chini ya ardhi, na huku mwendo ukiwa kama kilomita 1 hivi.
Sasa kinachofanyika mwisho wa siku, kuna kitu kama hicho ambapo ni wazi, tunapoanzishia kulipua hilo eneo, tutakuja kuchaji mo baruti, tunaweka kwenye mashimo yanajaa baruti. Kwa hiyo baadaye tunatega, tunalipua huo mchanga, unabomoka wote, unashuka unajaa. Kwa mfano ukiangalia kule tulishalipua, kuna shimo refu sana kwa juu kule.
Lakini kikubwa hapa chini ya ardhi kinatajwa ni usalama kwanza.
Usalama wa kwanza unahakikisha kwamba eneo la kazi limekuwa supported, yani wameshaweka support. Support ya kwanza ambayo tunaisema ni hii hapa ya mesh, na hizi tunaita speed set ambazo ni bolt.
Hizo waya zilizolala.
Hii inaitwa speed set ambayo ni mesh ambayo ni supporting ya kwanza kabisa unapokuwa unafanya development.
Na baada ya kujionea shughuli za uchimbaji chini ya ardhi, baadhi ya wanawake wakawa na ya kuzungumza.
Kama mwanamke ninasema kweli, wanaume wanafanya kazi ngumu sana, na niseme si wanaume tu, hata wanawake pia, kwa sababu tumekuta mahali pengine wanawake wanapata hizi nafasi pia wanafanya kazi, lakini kweli wanafanya kazi katika mazingira magumu.
Kwa hiyo wanakuwa wapweke muda mrefu, maana unakuta katika kitengo wako wawili au mmoja. Kwa hiyo muda mwingi anafanya kazi peke yake. Akija nyumbani wawapokee vizuri na kuwatuliza na kuwatia moyo katika kazi zao wanazofanya.
Je, nini wito wenu kwa wanaume?
Kulingana sasa na mazingira ya kazi wanayofanya, wajitahidi kuwa na budget juu ya maisha yao ya kila siku kulingana na kazi hizi. Maana hizi kazi zinatakiwa ufanye kwa muda tu, sio muda mrefu. Maana unatakiwa sasa ufanye kazi kwa budget, ina maana kwamba ujiandalie maisha yako mengine. Mfano kama utafungua biashara au utafanya kazi nyingine tofauti na hii, maana hii kazi ni ngumu sana.
Kutoka hapa wilayani Kahama, mimi ni Grayson Kakuru, TBC.